Ambavyo nilivyowaambia kwamba siku ya leo nitakuja kumalizia, japokuwa kuna mambo mengi, lakini nitajaribu kufupisha. Nitajaribu kufupisha tu mwelewe kisa changu, mambo yaliyotokea mpaka nikaondoka nikarudi nyumbani baada ya kukimbia Uarabuni. Sasa bwana, ndo kama hivyo, nikawa sasa mimi niko kwa rafiki yangu Zul. Tukawa tumeongea pale, nikaona Zul naye ndo kama vile anaongea tu, ananihamasisha kwamba niende nikafanye na yeye siwe nini, na kati nishamwambia huyo mtu anataka mimi anipitie katika barabara ya rafu, hataki lami. Yani tuseme anataka atumie lami, lakini anasema eti sio lami peke yake, ili aweze kuridhika vizuri anataka kwamba lazima anipitie katika barabara ya rafu. Sasa kwa sababu rafiki yangu Zuli yeye tayari alikuwa amesha babajuliwa, yani ameshaanza kupitiwa kwenye rough road yake, basi akawa ananihamasisha na mimi, huku akiwa ananiambia kwamba eti napoteza bahati ya kuolewa na Mwarabu. Sasa pale ikawa ni kimbembe kwamba sasa pale itakuwaje? Narudie kule ndani sasa. Na ukizingatia hata hapo mahali nilipo bado ni kwake, si nyumba sio hiyo, ila tu upande wa pili kwa mke wake mdogo. Akitaka kunifuata ananifuata. Sasa nikafikiri kwenye kichwa changu nikawaza, je, niende nikamwambie mke wake kitu ambacho mume wake anachotaka kunifanyia? Nikaona bado hata kama nikimwambia nitakuwa sija solve. Kitu kikubwa ni kwamba nitakuwa nimeongeza matatizo tu. Kwa sababu hata kama mimi nikiondoka, nikienda nikamwambia mke wake kwamba mume wako anataka atoke na mimi, sijui kwanza namwambiaje na wakati tayari mimi nimetoka na mume wake. Kitu ambacho nilichokataa ni kwamba tu asinipitie katika rough road. Hicho ndo nilichokataa, lakini ukweli ni kwamba mimi nimetoka naye muda na karibu sasa hivi mwaka namaliza, nimebakisha kidogo tu mwaka uishe, nishazoeana naye. Kwa hiyo nikienda kushtaki pengine nitakuwa na mimi nimejishtaki hivyo hivyo. Vipi yule kama akiniruka? Sina ushahidi wowote. Lakini hata kama ikitokea kwamba hajaniruka, labda mke wake amekubali kwamba ni hivyo, kitakachofuata nini zaidi ya kufukuzwa tu? Nitakuwa bado sina kitu chochote nilichopata. Basi hapo ndipo ambapo palikuwa pagumu. Nilikaa pale nikasema sasa nirudi kule ndani sasa. Nilianza sasa kurudi, ila nafika tu pale mlangoni naona naye ndo anatokea chumbani kwake anakuja. Nilivyomwangalia jicho limwea jekundu, anatoka chumbani kwake kule, chumbani kwake na mke wake. Anakuja kuelekea, anapita kwenye korido kuelekea huku kwenye mlango mkubwa ambapo tunapotokea. We, jinsi nilivyomuona anakuja kwa hasira, namjua yule mtu akiwa amekasirika jinsi anavyokuwa. Sikuweza kuvumilia ise, nilikimbia. Akawa ananikimbiza. Mimi nikakimbia nikamtoroka. Nilivyomtoroka sasa, jioni hiyo jua lishaanza kuzama hapo sasa. Inakuwaje? Nimetoroka hapo jua likazama. Nawaza sasa nitaenda wapi? Nyumbani ndio pale napaswa nirudi. Sasa itakuwaje? Mimi nikawa nawaza sana sana. Niingie au nifanyeje? Bwana, akili ikanijia ikaniambia kwamba sasa mimi niende nikatafute sehemu niombe ili nilale. Alafu najua watanipeleka kwa uongozi. Wakishanipeleka kwenye uongozi wa kiserikali, mimi nitaomba tu kwamba mimi nahitaji kurudishwa kwetu. Bwana, mimi sikujua kwamba Waarabu akili zao zikoje bwana. Nilienda kweli nikaomba kwa mama mmoja, akamwambia kwamba naomba anisitiri, nikamwelezea kila kitu. Kwa sababu najua bwana, ule mtaa tulipokuwa tunakaa Waswahili walikuwa ni wengi. Yaani Waarabuni Waswahili walikuwa ni wengi sana sana sana. Yaani karibu kila nyumba utakuta kuna Mswahili humo ndani. Na Waarabu wengi, si unajua kwamba wengi wamekuja wakaishi huku, wapo wengi. Kwa hiyo ile nyumba ilipofika ni kama bahati, nikakuta yule mother naye anajua Kiswahili. Nikamwambia mama, kwanza nikamwelezea jinsi ambavyo ilivyotokea nini, akaniambia kwa hiyo umekimbia? Nikamwambia ndio mama, naomba Stara yako ni sitiri. Akaniambia sawa, ingia ndani. Si nikaingia bwana. Nikakaa pale usiku ule, nikakaa mpaka mida ya saa 4 hivi usiku. Tunapiga piga story tu pale. Kidogo nikashangaa kaka ambaye alikuja pale. Kumbe eti ni mtoto wa yule mama. Akaitwa chumbani. Sio ameongea nini? Nikashangaa yule mama hakutoka tena kule ndani. Nikashangaa watu waliokuwa pale mezani wakiondoka moja moja, nikabaki mimi. Nikashangaa na yule kaka ambaye aliyekuja pale, na yeye ni Mwarabu. Alikuja pale akaanza kuniambia, nimeelezewa kuhusu habari yako wewe. Mama kanielezea kila kitu. Pole sana. Nikamwambia asante kakaangu. Kaniambia sasa wewe ulikuwa unatakaje? Nikamwambia mimi natamani tu ikifika kesho hapa mnisaidie nifike kwa mnipeleke kwa kiongozi. Baada ya hapo mimi mtanipeleka tu hata niende nyumbani nirudi kwetu. Urudi kwenu? Kaambia eh. Basi hamna shida. Hebu ila sasa kwa usiku huu twende ukalale. Sasa mimi nilishindwa kumkatalia au kumuuliza chochote kwa sababu najua mimi muda huo nahitaji msaada. Mama ameingia ndani na yule ameniambia kwamba ni mtoto wake. Kwa hiyo aliniambia twende ukalale, mimi akili yangu ikaniambia kwamba naenda labda nikalale na mke wake au nikalale na rafiki. Yaani mimi nilijua tu kwamba naenda kulala na mtu wa kike. Bana we. Nilipoenda nikashangaa tukatoka kuenda kuingia kwenye nyumba ya pili hivi, eti ndo alipokuwa anakaa. Tumefika pale ndani, kaingia ndani na shangaa huyo, kaingia na mimi nikaingia, akafunga mlango. Kaniambia bana unalala hapa. Umekimbia kule asije akakufanya kitu kibaya. Kaambia basi wewe lala hapa. Kesho hiyo tutajua unafanyaje. Nikamwambia sawa. Unajua kile nilichoka. Nikasema sasa hapa na hapa huyu naye kama ndo tabia zao, huyu naye kama akitaka kunipitisha njia ambayo sio, itakuwaje? Napo nitapiga yowe, nitakimbia, sitaonekana mimi ndo sina akili. Aye, Mungu nisaidie. Akili yangu ikawa inawaza hapo, Mungu nisaidie sana nisije nikaingia kwenye 18 za huyo naye. Japokuwa ni kama nishaingia hapa, labda anihurumie yeye tu. Akanionyesha sehemu ya kuoga, akaniambia oga hapo nini nini kila kitu, nikajiandaa. Haya. Nikarudi pale kulala, nikashangaa naye amepanda kulala. Sisi tunalalaje hapa ndani wa kike na wa kiume? Akageuka sasa akawa ananiongelesha. Bwana, kule umekimbia vizuri, sasa hapa bwana, hicho ulichokikimbia huko hapa hakuna. Mimi nahitaji tu nipate asali yako bwana. Hebu kwanza kabla hatujaongea sana, hebu sogea karibu yangu. Basi bale mimi nikamsogelea, sina jinsi bwana. Nilikuwa nimebaki na sketi yangu eti nimepanda na nguo zangu, akaniambia, unalalaje na nguo hizo? Toa hizo. Hujui kulala na mwanaume, ondoa, toa hizo kabisa. Nikamwangalia na vindevu vyake vile ambavyo vimeota hapa juu hapa mustache huo ndefu kweli. Eti hizi nyingine huku kanyoa lakini zile kaacha. Yule kaka nakumbuka alikuwa amevaa shati draft, akavua akaweka kule, akavua zote. Akabaki na kiboksa chake fulani hivi. Sogea huku. Hapo nishavua nguo zangu zote. Haya. Akanisogelea na mimi nikamsogelea pale kitandani, tukawa sasa tumekumbatiana. Akaniambia, afu una joto kweli yani. Safi sana. Mtoto mzuri kweli. Hutaki kuko kumbe. Basi mimi sipiti huko kwenye njia ambayo hutaki. Napita huku huku huku, si unapenda lakini? Nikamwambia ndio napenda. Pale sasa mimi nawaza tena kutoka na huyu wewe jamani, hapa mimi ndo natumika tu kama jamvi sasa jamani la wageni. Mtu anayetaka tumia anajipigia tu jamani sasa. Haya. Hebu sogea huku bwana vizuri. Akaenda sasa akachukua ile fimbo yake akaiweka sehemu yangu. Akaanza kuniuliza. Akawa anaichezesha chezesha pale juu.
Anaichezesha chezesha kwenye eneo langu pale. Huku si unapenda? Kaambia ndio mimi napenda. Haya basi mimi ndo napita huku huku. Huku huku. Sasa mimi kwa sababu nilishafundishwa nini cha kufanya mwanaume akifanya vile, alipokuwa anagusisha gusisha pale, mimi na mimi nikawa namshika, namtekenya tekenya, namshika mbavuni. Wewe, lilianza kuguna ile Mwarabu, mimi nilikuwa simpendi basi tu. Yaani mimi nilichokuwa kinaniudhi kwake ni yale mandevu yake ya juu, yale mamustache ambayo alikuwa ameachia yale. Nilikuwa siyapendi kama nini. Mimi kusema kweli sipendagi tu mwanaume akifuga zile, sipendi. Yaani sipendi tena. Bora basi awe anaacha azibaki tu kidogo vifupi fupi kama rangi. Yeye ameacha marefu kabisa, yani anaenda kama paka vile mimi. Basi bwana tena kuja kunibusu. Uwe. Yaani anapokuja kunisogelea kunibusu mdomoni. Yaani nasikia hadi kutapika, yani ni ile basi tu. Ndio hivyo nishaingia kwenye 18 zake, nitafanyaje? Anaendelea hapo eti ananichezesha chezesha. Alikuwa amebeba huyo fimbo yake nene ndefu. I say hata ile ya rangi ilikuwa hai, yani ilikuwa yani haigusi, yani haikuti. Fimbo ya yule mkaka ilikuwa ni ndefu nene. Akawa sasa ananiambia haya, sogea kuku, safi sana, sui nini. Silikaanza kuniingizia fimbo yake bwana. Jamani. Mbona nilikiona cha mtema kuni. Nilichapwa. Nilichapwa mpaka nikasema he, sasa nilikimbia nini? Lakini nikasema afadhali tu hata huyu anachapa kupitia huku kwenye njia salama. Sio yule ananiambia kwamba eti anipitishe kwenye njia ya rough road. We, nani apitishwe njia ya rough road? Nikasema bora tu, lakini kusema ukweli moto ndio upitia pale. Jamani, alikuwa kweli anatumia barabara ya lami, lakini aisee alichonipa ni hatari. Hadi nilikuta huku chini nasikia moto unawaka. Maeneo yangu nakuta moto unawaka, nikasema he. Aisee kweli huku Uarabuni jamani, hivi kweli nitafika nyumbani kwetu? Pale ombi langu lililokuwa lalipo kichwani mwangu kila saa nilikuwa naomba tu Mungu anisaidie niweze kutoka Uarabuni salama. Kwa sababu ninavyoona mpaka kutishiwa kisu, mpaka sijui nini, kukimbia kidogo nilale nje. Nikajua hapa jamani kufa kuko karibu. Basi bwana, siku hiyo bwana, usiku huo yule mkaka wa watu akanikunja hapo alivyoweza. Anajipigia tu na la kufanya, si hamna cha kukataa, yani amepata bila kutongoza yani. Amejipatia tu, ni kama nimejitongozesha mwenyewe. Mimi nikawa najiuliza hivi kweli huyu mama kweli? Hivi kumbe hawa watu waisee Waarabu wanatuonaga sisi kama vifaa vyao vya starehe tu, wanavyoweza kuvitumia muda wote. Yaani mama mtu mzima kweli amemuita mwanae kwa sababu hii eti anichukue ili akastarehe na mimi. Si wanajifanya kwamba ni watu wa dini hawa. Sasa ndio upumbavu gani huyu? Aisee yule mama mimi nilimdharau. Nikasema wewe ngoja tukukuche lakini. Basi tukakaa usiku ule, tukalala hadi asubuhi. Asubuhi akanipa kingine cha asubuhi, nikala kisago cha asubuhi pale. Pigwa kabisa, ise ule moto ni kama ananitonesha. Lakini sikuwa na namna kwa sababu ni kweli ule moto unakuja, lakini hata mimi kuna namna na enjoy sana. Ila sasa akiachia pale ndo napata ule moto hatari yani. Basi mimi nikaenda zangu tu nikaoga nini. Akawa lile kaka bwana, mimi bwana Kiarabu silipendi kwa sababu ya ile mindevu yake. Likawa linaniambia, sasa bwana mimi ninaondoka. Wewe kaa hapa, mama atakuja kukupeleka huko kwa kiongozi unayesema unataka kupeleke ili urudishwe nyumbani kwenu. Lakini mimi naenda kazini, nikirudi hapa kama hujapelekwa utalala hapa hapa, na nitaendelea kuwa na wewe kwa sababu wake zangu wako kule, wanakaa kwenye nyumba nyingine kule. Kwa hiyo wewe nitaendelea kukaa na wewe hapa kwa siri hivi hivi. Sasa mtu yeyote akikuuliza mwambie wewe ni mfanyakazi wangu. Unajua sheria za huku kwetu, wewe sijafunga ndoa na wewe, na hata hivyo siruhusiwi kabisa kufunga ndoa na wewe, mtu mweusi wewe. Ila mna mjoto kweli yani.
Basi wewe utakaa hapa hapa. Mama akija asipokuondoa hapa akakupeleka huko unaposema, nitaendelea kukaa na wewe hapa hapa. Basi mimi naondoka. Basi bana, yule mkaka wa Kiarabu akavaa nguo zake pale, akamaliza akaondoka zake. Mimi pale nikawa sasa nimekaa nasikilizia tu, simu hapo sina. Bahati tu yule kaka kama huruma zake tu aliwasha TV akaiacha ikiwa on. Nikaa mimi kazi yangu kuangalia tu, simu sina hapo. Na mawazo hata kitu kinachoendelea kule kwenye TV sioni. Sielewi yani nini kinaendelea. Kidogo bana, mida kama ya saa 4 hivi, yule mama sasa ndo akaja, mama mtu mzima mshenzi yule mhovyo, eti kanikabidhisha kwa mtoto wake ili aweze kunikula. Shenzi kweli, mtoto wake mwenyewe ndo ile na mindevu yake ya juu ile mimistachi ya hovyo. Basi yule mama akaja pale. Nikamsalimia. Akaitikia pale akaniambia haya, twende sasa uka fike kwa kiongozi ujue kwamba ni nini atakusaidiaje kukurudisha huko kwenu, au kama atamuita yule basi. Nikamwambia ni amuite nani? Akaniambia amuite huyo ambaye ni bosi wako, ajue kwamba mna wanaongeaje, muyamalize hayo mambo. Nikamwambia mama, mimi ninachotaka nimekwambia, nataka kupelekwa nyumbani, nataka nirudishwe nyumbani. Huyo bosi sitaki kuendelea kukaa na yeye tena. Sitaki kuendelea kukaa naye kabisa. Akaniambia basi hayo mtaongea huko. Twende wewe kwanza, twende. Twende bwana, afu na kazi zangu bwana, nataka nirudi ndani na kazi za kufanya huko ndani. Basi tukatoka naye akanipeleka sehemu ambapo kulikuwa ndo kuna kiongozi wa maeneo ya eneo letu lile. Akapeleka kule, akawa anaongea Kiarabu, anaongea Kiarabu pale, mimi sielewi, ila yule mama akawa ananitafsiria. Mwisho kabisa akasema hapo wamekubaliana kwamba yule bosi wangu aandikiwe barua aje pale wayaongee na hatimaye ipatikane hatima. Alituma msaidizi wake pale, akaenda akapeleka barua kule nyumbani kule kwa bosi wangu siku hiyo, kwamba akirudi jioni afike kwa yule kiongozi. Kweli bwana, mimi nikaambiwa nibaki pale pale, nikakaa pale pale, nikawa nimetulia pale kwa yule kiongozi. Bwana wewe, ase Waarabu huwezi amini, yani Waarabu akili zao zile zile. Yule kiongozi akaniambia njoo huku ndani ukae huku. Ukatakaa hapa mpaka huyo bosi wako atakapokuja, basi tutayaongea hapa. Yule bosi bwana, kumbe yule kiongozi naye Kiswahili hajui, yeye Kiswahili hajui vizuri. Yani anaongea neno moja kwa bahati, hajui kwa kifupi. Anaongea kwa bahati. Sema sasa akiongea Kiarabu, kwa sababu na mimi nilipitia madrasa, kuna vitu fulani hivi navielewa. Akawa anaongea ongea. Nikaingia ndani bwana. Tumeenda ndani kule, jamani. Yule baba naye asianze kunitaka. Eti anataka nifanye. Nikamwambia jamani mimi nimechoka. Wameniumiza huku mimi, ameniumiza. Mimi bwana nimechoka naumwa. Nikajaribu kumdanganya unaumwa nini? Anaongea lakini pale sasa anaongea Kiarabu Arabu pale. Kana mjibu tu wa Kiswahili. Kumbe Kiswahili kumbe na namna anaelewa maneno machache, lakini kuongea ndo anaongea neno moja kwa bahati. Kwenye maneno 100 anajua moja kuliongea. Basi aisee, mimi nikaanza kumkatalia pale. Akaniambia sitakusaidia. Ah, hutaki msaada? Nikamwambia nataka unisaidie. Ah, bwana wewe. Ile kiongozi bwana hata akili hana. Yaani yeye ndo kabisa. Alivyokuta nakatakataka nilamba kofi. Panda hapo. Nikapanda kitandani hapo nikajua hawa kumbe akili zao zile zile, wanatuona sisi kama vifaa vyao tu, wanaweza kututumia muda wowote ule ambao wanataka. Shenzi kweli. Ah. Basi bana, mimi pamoja na kuchoka kwangu pale nimetoka kuilalia na kuiamkia asubuhi fimbo ya ukweli. Nikafungua bwana, mimi nikavua pale, akaanza kunifanya na yeye. Akaanza kunichapa na mjeledi wake. Mjeledi wake ulikuwa sio mnene sana, japokuwa ulikuwa ni mrefu. Fimbo yake ilikuwa ni ndefu ila sio nene kivile. Kwa hiyo ilikuwa hainiumizi sana, ila nilikuwa naisikiliziaga huko ndani. Nilikuwa naisikiliziaga ndani kabisa huko inavyochapa.
Akachapa, akaichapa pale vile pale, mimi pale jamani, mimi sina hisia yani. Ni ile basi tu. I say, anajua alinikanyagia na yeye. Kanyagia kweli kweli, kanyagia kweli kweli yani. Mpaka nikasema jamani mimi nitakufa jamani. Sasa zile nani zangu zote zikawa zimeisha kabisa. Sina kabisa zilizobaki, maana hapo ni kutembezewa kisago tu. Natembezewa kisago, nachapwa sehemu zangu huko. Nachapwa kweli kwa mkongojo huo. Nikasema basi akafunga goli lake wa. Kaka pale akatafuta lingine akafunga wa. Kaka akafunga lingine wa. Bwana huwezi amini mke yake yupo lakini hayupo, yuko chumbani huko. Kazi ya kujifungia. Na haya eti kuna ofisi pale, alafu na huku upande mwingine kuna sehemu ya chumbani, chumba cha ofisi. Ndipo alipokuwa ananikanyagia hapo. Kamaliza pale goli zake tatu. Mimi nimetulia tu. Basi bwana akawa nimemaliza pale. Tukakaa pale, nimeoga, nimemaliza pale, tukatulia. Eti amesikia azana eti. Eti akaingia kusali kwanza. Nikasema wanasali ushenzi sana hawa. Shenzi type. Akaenda kusali, hapo ilikuwa ni anasali ile magharibi ile. Akamaliza kusali pale. Kidogo baada ya kumaliza raka zake pale, nikashangaa huyo bosi wangu huyo anaingia pale. Kuingia pale akatukuta tuko na yule kiongozi pale, wakaongea ongea pale, wakaongea ongea pale. Kumbe bwana alikuwa anamkazia, anamchenchia, anamgombeza nini. Basi yule kiongozi akasema kwamba napaswa nirudi nikae naye kule kwa utulivu na hatarudia tena. Mimi nikawa naogopa, akanisisitiza akaniambia akikugusa kidogo tu wewe njoo uniambie. Lakini mimi nilikuwa tuna mashaka kwa sababu nishaona akili zao. Kumbe maakili yao bwana ndo yale yale tu. Hayana akili yote, yote hayana akili, majinga majinga sana. Sababu kila mtu unayefika kwake lazima akufanye. Yaani najua ni kama vile si niseme ni karanga tu ambazo zimewekwa kwenye kindoo. Mwanafamilia yote akija anaokota na kula au ni nini, mimi sielewi yani wanatuchukuliaje wale watu. Basi bwana, kwa sababu nilikuwa sina la kufanya siku hiyo bwana, akanishika mkono akaninyanyua pale. Afu akakumbushwa pale pale, akaambiwa wewe unamshikaje mkono huyo? Akakumbuka pale, akaacha, akakumbuka, akawa anaongea pale, wanaambiwa eti yeye anaweza akanishika nikiwa ndani, lakini barabarani hairuhusiwi kwa sababu mimi sio mke wake, sio mtoto wake, haruhusiwi kunishika mkono. Basi bana, tukatoka pale, tumeongozana huyo mpaka kule nyumbani. Kafika pale hakuongea. Kumbe hata mke wake alikuwa amemdanganya, hakumwambia ukweli. Kwa hiyo kwenye ule wito wa barua uliokuja pale alikuwa amemdanganya kwamba hakuna, hajui hata yeye kwamba ni nini ambacho ameitiwa. Kwa hiyo mke wake pale yeye sijui alidanganywa vitu gani vingine kuhusu mimi kutokuwepo pale. Au alikuwa hajui, maskini wa Mungu, kwa sababu yule ni ndani kwa ndani. Kwa hiyo inawezekana hata yule usiku ule alipokuja pale labda baadaye alipika, akamaliza akampelekea mke wake chakula bila kujua chochote. Kwa hiyo mke wake huenda alikuwa anajua au hajui. Mimi nikaingia zangu chumbani kwangu, nikaingia nikafunga mlango nikalala. Baadaye nimelala huko katikati huko, akaja akagonga mlango, fungua. Akafungua. Akaingia. Akaniambia, wewe si umeona kwamba unaenda kushtaki kule? Hivyo ulihisi kwamba kweli kuna mtu ambaye anaweza akakusikiliza wewe na rangi yako nyeusi hiyo, afu aniache mimi? Naona usivyo na akili. Sasa leo utanikoma. Nikasema hapa nakufa. Akaniambia na uwezo wa kukuua humu ndani na nikakutupa na hakuna mtu ambaye anajua na hakuna mtu wa kukuuliza popote pale. Hakuna mtu ambaye anajali mtu mweusi humu, pumbavu nini wewe. Shenzi, shenzi sana. Sasa leo ngoja uone. We si akanianza sasa pale, akaanza kunishikashika pale. Akaanza kunishikashika, nikamwambia we kaka, nakuomba kitu kimoja. Nakuomba fanya mambo mengine yote, lakini nakuomba usije ukapita rough road. Nakuomba sana sana, naomba nikwambie usije ukapita rough road. Usithubutu kabisa kupita kwenye rough road. Mimi sitaki. Akaniambia wewe si unaona kwamba mimi ni mjinga kama wewe? Ngoja sasa. Pukul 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 huku na kule, tukaanza kuvurugana pale ndani, vurugu vurugu. Huyo Akaanza kwa upande ambao kwenye barabara yangu ya lami akaipitia. Wa! Nikasema sasa hapa dawa yangu ni moja. Huyu ili nimlinde asije akapita kwenye rough road. Huyo mimi ni kuhakikisha kwamba magoli yake yote anayafunga katika uwanja huu ambao barabara yake ni ya lami. Kwa hiyo nikaanza kumfanyia madoido, kumfanyia hivi na vile, kila akitaka kutoa ili apeleke kwenye barabara ya rafu, mimi namuongezea mautundu. Sawa, eh? Namuongezea mautundu pale pale, namkatikia, namfanyia hivi na vile, namshika masikio, naingiza ulimi masikioni, nafanya hivi. We, mpaka anasahau kutoa kule na kupeleka kwingine, mpaka anashangaa anafunga goli. Nakwambia alifunga magoli matatu mfululizo pale pale. Akajikuta yuko hoi. Akajilaza pembeni ya kitanda, akaniambia unajifanya wewe mjanja sana eh? Nikamwambia hapana, sio hivyo bwana. Bwana, lakini ni raha tu ukifanya pumbavu. Alinilamba kofi la mdomoni. Alikuwa ashajua kabisa kwamba anataka nimwambie kwamba inatosha tu kufanya kwenye njia sahihi kuliko kupita kwenye hizi rough road. Alinilamba kofi pale pale, hakunipa ruhusa ya kuendelea kuongea. Niliumia isee, nikanyamaza kimya, nikasema lakini hata kama amenipiga lakini nimeshamkomesha na yeye. Najua hana nguvu tena za kuendelea. Huyu mimi sinamjua, hana nguvu za kuendelea. Basi pale bana akaniambia unajifanya wewe ni mjanja sana, unanipitisha njia zako unazozijua, na wakati mimi kuna kitu ninachokitaka. Lakini wewe kaa ukijua tu kuna muda na wakati ambao hutojua, lazima nikufumue hayo marinda hayo, kama mnavyosemaga wenyewe. Waswahili si mnasema kufumua marinda, lazima niafumue hayo, wewe ngoja utaona. Lakini sasa hivi sawa tu, mtoto una kila kitu afu unakuwa mjinga mjinga. Yaani inabidi mtumie kwa lazima. Mimi nakulipa mshahara. Nikamwambia sasa kwani mshahara unanilipa wa kazi hii yote hiyo nakulipa, ushakuwa kwa kweli nikija kazi humu ndani unafanya yote. Shenzi sana. Njoo hapa. Nikaja pale. Yaani ile unajua ile kaka bwana. Mimi nilikuwa nampenda, yeye ananipenda. Tunatofautiana sehemu moja tu. Yaani akinishika kabisa nasikia mwili wangu unasisimka. Na mimi mwenyewe alikuwa akinisogezea, akinishika tu mimi mwenyewe naanza sasa kumnyonya kila sehemu. Naanza kumnyonya mdomoni, namnyonya, namnyonya kila sehemu, na mlamba kila eneo, naenda na mnyonya mpaka fimbo yake kila eneo. Yaani kwa hiyo kila kitaka kunifanyia ubaya wa moja kwa moja anashindwa, kwa sababu kuna namna fulani na yeye ukweli alikuwa ananielewa. Basi bwana, siku hiyo ikawa imepita. Nikasema hapa nimepona, lakini itakuwaje? Yeye akatoka pale akaenda chumbani kwake. Akili yangu sasa ikaanza kufanya kazi sana. Ikawa inaenda mbele, inarudi nyuma, inaenda mbele, inarudi nyuma kufikiri. Nikawa najiuliza, kweli sasa hii leo nimefanikiwa, lakini itakuwaje? Na bosi huku haongeleshwi, yani bosi ukijaribu kuongea na kupiga na kufanya chochote, mimi nitafanyaje? Hivi nitaweza kweli kukwepa hizi dhoruba siku zote kweli? Hapa kitu kikubwa cha msingi ni kufanya namna nitoroke. Cha msingi hapa ni kufanya namna nitoroke. Kwa sababu huyu anaweza akafanya mbinu yoyote ile mpaka akafanikiwa. Sasa kitu kikubwa cha kufanya hapa mimi ni niondoke, nirudi kwetu. Uswahilini mimi sijafukuzwa. Mama yangu ananipenda bado. Mama Aisha bado ananipenda, ananipenda tena. Na hata hivyo ni hizi shida tu, lakini najua mama yangu asingekubali mimi niondoke pale nyumbani. Lakini kutokana na shida zangu hizi nimeondoka pale nyumbani, nimekuja huku Arabuni. Ninafanya mbinu nitoroke. Haya sasa akili yangu imetiki hivyo. Haya, naanzia wapi sasa kutoroka? Sina mahali ninapopajua. Sijui chochote. Nafanyaje? Mimi najua maeneo yale yale, unajua pamoja na kwamba nimefika muda, lakini sina namna ambapo ninatembea sana ili nijue mitaa. Kwa hiyo nikawa nawaza tu nitatorokaje? Kwa kweli hilo ni wazo ambalo lilikuwa linanisumbua siku ile. Kulipambazuka kweli mimi nikawa naendelea na kazi zangu. Nikawa naogea chai kama kawaida, kila kitu kikawa kimeenda kama kawaida. Lakini sasa bado nawaza, nasema pale wakiondoka nitoroke. Sawa, natoroka. Naenda wapi? Hivi prosesi zote za kusafiri jinsi zinavyojulikana itakuwaje? Mimi nitazifuatiliaje? Nikasema lakini kwa sababu hili jambo nalikwepa kwa sababu ya Mungu, Mungu atanipa njia. Mungu atanipa njia yoyote ile, ili mradi tu mimi niondoke nisije nikafanywa huu unyama mkubwa sana ambao anataka niufanyiwe. Nikasema Mungu atanisaidia nisifanyiwe huu unyama. Mungu atanisaidia. Nikajipa moyo hivyo kabisa, nikasema Mungu atanisaidia kabisa. Lakini leo lazima nitoroke hapa. Basi bwana alipoondoka kaenda zake kazini, mimi nikawa sasa nishaanza harakati zangu, mikakati yangu ya kufanya nini? Ya kutoroka. Mimi sasa kwa sababu mke wake yeye kazi yake sikukaa ndani tu, nikasema hapa sijui nimshirikishe Zulfa au nimwache. Nikasema lakini sio poa, bora hata nimshirikishe ile liwalo lolote lile ajue, hata kama mimi ikitokea nikifa njiani vyovyote vile, basi atoe tu hata taarifa nyumbani kwetu kwamba mimi nilitoroka na nilikuwa nang'ang'ana kurudi nyumbani. Ifahamike tu angalau basi hata taarifa kwamba kama ikitokea sijaonekana sijafanikiwa kurudi nyumbani na pale sipo, basi ijulikane kwamba pengine hata nimekufa, lakini Zulfa ajue. Mimi nilifanya kazi zangu tu pale kidogo, sikufanya sana kwa sababu tayari nilikuwa na nia ya kutoroka. Zaidi sana niliandaa begi langu vizuri, nikaandaa vitu vyangu fulani pale na mengine nilisema naacha huku huku. Sikutaka kuwa na mzigo mzito sana. Nikatoka nikaenda kule kwa Zulfa, kwa mke mdogo wa bosi wetu. Nikaenda nikamwambia, bwana Zulfa, abe mwenzako amenishinda. Kwa nini? Bana mimi yamenishinda bwana, nilichokipata nimekipata. Hii miezi niliyokaa huku inatosha. Nilitamani kweli nimalize miaka yangu miwili, lakini hata mwaka mmoja nimeshindwa kumaliza. Kwa nini lakini Aisha? Bana, yale yale ambayo niliyokuambia naona ameleta shida. Hivi unajua kwamba mimi toka juzi sikuwepo. Wewe uko huku lakini hujui mimi toka juzi sikuwepo. Ulikuwa wapi? Bana, siku ile nilipoondoka hapa kwako nikaenda kule. Wakati narudi nikakuta yupo. Anatoka chumbani kwake anakuja kule ambapo mimi naingia sasa kwenye mlango mkubwa. Anakuja kutokea koridoni kwa we. Jinsi nilivyomuona tu sura yake unavyomjua bwana. Nikaona jicho limekuwa jekundu, ana hasira mpaka sio yani. Nikajua tu hapa mimi nitaumizwa, hapa naweza nikapigwa nife. Nikasema mimi ngoja nirudi nyuma. Ile narudi nyuma nikashangaa ananifuata. Nikageuka kukimbia na nikimbiza. Nikasema we, sijalanga nyuma miguu aise. Nimezoea kukimbia kule kwetu mpaka mamiiba ya hapo ninakimbia, afu sitosho nilikimbia. Bana si akanifukuzia bwana. Akawa ananifukuza, ananikimbiza, ananikimbiza ili anikamate. Nikamtoroka. Nilipomtoroka sasa akawa nahisi alirudi, mimi sijui alielekea wapi lakini naamini alirudi. Mimi bana nikakaa huko mpaka muda ule si niliondoka jioni jioni, basi mpaka jua likawa limezama kabisa yani. Nikaanza sasa nitalala wapi? Nilienda bwana rafiki yangu kwa mama mmoja. Yule mama bana naye anaongea Kiswahili, anakaa pale ng'ambo pale. Nimeongea naye, nikamwelezea, akanielewa. Bana, tumeingia ndani tukala mpaka chakula bana. Kwenye kulala simuite mtoto wake wa kiume aondoke na mimi. Akanipeleka bana huyo mwana huyo mtoto wake. Amenifanya wewe jamani. Nilikuwa sijapenda lakini ndio hivyo. Amebeba fimbo kubwa hiyo, nene ndefu, amenifanya usiku mzima. Yaani tunalala tunaamka amenifanya tena. Sasa hiyo sio shida bana Zulfa. Mwanamke kufanywa hivyo ni kawaida, hata sio issue ambayo inaniumiza. Lakini sasa mimi baada ya pale walinipeleka kwa kiongozi. Amenipeleka kwa kiongozi, tumeongea vizuri. Lakini nimeshangaa yule pale kiongozi akasema kwamba mimi nirudi kukaa. Nimerudi pale, amekuja yu bosi, amenifanya usiku. Aliponifanya usiku ameniambia kwamba hajataka kunifanya kupitia rough road. Alitaka, lakini mimi nilimzidi akili kama kawaida yangu, lakini ameniambia lazima ipo siku tu nitajaa kwenye 18 na atanizidi ujanja, atanifanya hata kwa lazima, hata kwa kutumia watu. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kukwambia bwana shoga yangu, mimi sina uwezo wa kukaa tena hapa, naondoka. Nilipoongea vile, Zulfa sasa akaanza kuniambia, wewe unaondoka unaenda wapi?
Nikamwambia mimi narudi kwetu, mimi kwetu sijaoa, narudi nyumbani kwetu. Wewe kwenu? Yaani unarudi nyumbani, unaacha pesa. Kinachokurudisha nyumbani nini? Si unaenda kuchekwa? Nikamwambia bora nichekwe. Hela yangu iliyopo hiyo inatosha. Nimepata hela ambayo ningekuwa kule sijui ningeipata lini. Hizi hizi milioni nilizonazo, mimi naondoka narudi nyumbani, nitafanya kazi yoyote ile. Kwani umefikisha shilingi ngapi jamani? Mshahara usawa na hizo pesa ambazo walizokuwa na kuongeza ongezea, umefikisha shilingi ngapi? Nikamwambia mimi sikwambii, lakini elewa tu kwamba nina hela ambayo naweza nikarudi nyumbani salama na nikaanza kufanya biashara zangu. Kama hata nikimjengo nikitaka kujenga, sikosi room zangu tatu nzuri, nikakaa hapo ndani na biashara napata. Sasa lakini kwa nini unaondoka mapema hivi? Lakini wewe bana Aisha, baki tumalizie miaka yetu miwili. Nikamwambia wewe unaniambia nibaki kwa sababu wewe usharidhika kubabajuliwa huko kwenye rough road, usharidhia, mimi kwangu siwezi. Na mazingira nayoona pale nyumbani sasa hivi bila kupasuliwa rough road, mimi siwezi nikakaa, mimi naondoka. Kwa hiyo wewe, kwako wewe sawa, ungekuwa wewe kwa sababu wewe usharidhika kupitishwa rough road, wewe usharidhika, mimi siko tayari, dini yangu hairuhusu, mimi ni Muislamu. Na nikwambie kitu kingine Zulfa, mimi nimekuja huku, nimekuja kugundua kwamba kumbe bana dini iko kule kwetu. Hawa Waarabu hawa ni dini ya kanuni tu, swala kila wakati na nini, lakini kuna mtu ambayo ni mahovyo hayajafaa. Hivi kweli ungeambiwa bosi kama huyu angekuwa ananing'ang'anizia kufanya mambo ambayo ni ya kikafiri kabisa? Analazimisha kunipitisha rough road, njia ambayo inajulikana kabisa, Qur'ani tukufu inasema kabisa kwamba hii ni haramu, ni dhambi, lakini ananipitisha. Lakini ikifika muda wa swala utamkuta huyo maji si nini. Bana, mimi nimekuja huku nimegundua kuna washenzi kuliko nini, bora hata kule kwetu. Kule kwetu kuna watu wako serious na imani sana, sio huku. Huku imani wanaishi kama tamaduni tu, yaani kama kupiga mswaki, lakini maisha yenyewe yale ya dini hawayaishi, hawayawezi. Yaani kumuogopa Mola wao hawawezi, labda kusali ndio vitu ambavyo wanatimiza. Na swala hiyo yenyewe mimi naiona ni rubbish, ni ujinga mtupu, kwa sababu mtu anasali afu akimaliza hapo anaenda kumlazimisha mtu kumuingilia kinyume na maumbile. Is it? Wewe uliona wapi? Mimi Zulfa ngoja nikwambie, nimekuja kukuaga. Mimi naondoka. Bana msikilizaji, mimi nilipoongea na Zulfa vile kwa kumsisitiza, Zulfa alishwa pozi. Akaniambia tu makubwa. Haya. Haya sasa unasema unaondoka. Tiketi anakukatia nani? Utaratibu wa huku unaujua, wapi unaanzia, wapi unamalizia wewe? Unajua wapi unaanzia na wapi unamalizia? Au ndo hivyo tu unajiondokea? Nikamwambia sikilize Zulfa, ninachokihitaji sasa hivi kwanza nisiwepo hapa kwenye hii nyumba. Hii nyumba imenishinda. Siwezi kuishi kuja kuzibuliwa mitaro mimi hapa. Nizibuliwe mitaro humu ndani. Maswala ya kijinga hayo. Eti kisa sijui pa kukatia tiketi au nini, mimi naondoka. Nitajua uwanja wa ndege, nitapanda, nitasafiri na nitarudi nyumbani. Na kwenye hii safari yangu, Zulfa, mimi nakwambia, kwenye hii safari yangu niko na Mungu. Lazima nifike, lazima nitoboe, kwa sababu huku sikimbii kufanya kazi ya Mungu, lakini ninachokimbia ni kufanyiwa jambo ambalo ni dhambi ambayo hata Mwenyezi Mungu hataki. Nakwambia kwamba Mungu ataniongoza. Bye. Sasa mimi sasa nimeanza kutoka pale. Zulfa akabaki ameniangalia eti analia. Kaniambia bana sikia basi bwana, njoo basi nikuage. Nikamwambia mimi ndo hivyo. Nikarudi tu pale kumsikiliza. Nikamwambia basi kama ukifika nyumbani, lakini mimi naogopa unaweza ukakutana na mambo mabaya usifike nyumbani shoga yangu. Kama ukifika nyumbani nisalimie mama yangu. Jamani, nikamwambia poa, lakini mimi ndo hivyo naondoka. Begi langu mgongoni nikaanza kutembea. Kwa mimi natembea. Nikatembea sasa njia ambayo nilikuwa natembea, nilikuwa natembea kufuata njia ambapo kulikuwa na soko. Pale sokoni pale nilikuwa napajua kwa sababu kwenye ile soko ndo sehemu ambapo tulipokuwa naendaga kufemea vitu vya ndani. Nikiachiwa hela nilikuwa naenda nafemea vitu vya ndani na nini basi. Palikuwa sio mbali sana. Nikasema hii njia hapa hii na yenyewe naijua, nikatembea.
Wakati natembea nilikuwa sina mashaka yoyote kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba hakuna mtu anaweza kuniona pale ndani kwa sababu bosi harudi nyumbani mapema vile, hawezi kurudi nyumbani mida ya saa 6 saa 7 hawezi kurudi. AB, kitu kingine ni kwamba nilichokuwa najua ni kwamba mke wake hawezi kuniona, kazi yake ni kukaa ndani, TV yake iko ndani, kila kitu, yani yeye ni ndani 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 ndani. Ukimwangalia yani. Kwa hiyo mimi nikawa natembea kwa ujasiri nikijua kwamba sitazuiliwa. Nikaondoka bana, nikaenda nikafika pale soko lile ambalo nilikuwa nimezoea kwenda kufemea vitu pale, nikalipita pale huyo. Sijui hata nilikuwa naelekea wapi. Ila nilisema tu Mungu atanionyesha njia. Nikatembea bwana. Sasa nimetembea, unajua masafa marefu mpaka nikajikuta nimechoka. Na njaa imenishika. Lakini njaa ilikuwa sio shida, si nilikuwa na hela bwana. Hela zingine ziko kwenye account, hela zangu zingine nazo pale hadi kopi kabisa nazo, hamna shida. Nikaenda nikatafuta sehemu nikala. Nikaagiza na juice pale nikanywa. Nikaa nimeegemea pale kwenye kile kiti cha pale mgawani, usingizi ukanibeba, niko na begi langu. Kustuka, angalia jua liko karibu linazama. Jamani, muda umeenda pale. Sasa akili yangu nawaza hivi naenda wapi? Nikasema mimi ngoja niendelee na hii barabara. Mimi nikatembea, nikatembea, nikatembea bwana, natembea hapo. Naogopa kweli, natembea. Sasa akili yangu ikaniambia kwanza ninavyomjua yule mtu hawezi akahangaika kunitafuta kwa sababu hata siku juzi nilipokuwa nimelala nje hakunitafuta kwa sababu wale si wanatuona sisi kama wanyama tu. Wanatuona kama vifaa tu. Kwa hiyo huwezi ukahangaika sana kutafuta. Basi mimi nilivyoamka pale nishalipa hela ya watu nikaanza kutembea. Nikatembea jamani, nikajikuta nimechoka, usiku umeingia. Nikasema sasa hapa siwezi kuendelea na safari. Ngoja nitafute sehemu nilipie guest nilale kwa sababu niko mwenyewe, hakuna namna nitakayokatazwa. Hii sehemu ni mjini. Si nikaanza kutembea bwana. Nikaingia sasa, kuna sehemu, kuna mtaa ulikuwa unaupita kwanza, afu ukiupita ule mtaa kwa mbele kule ndipo ambapo sasa kuna magesti, kuna nini, sababu ndo mjini zaidi. Wakati napita kwenye huu mtaa, chochoro hizi za mitaa, mtaa wa kawaida huu sasa huko kama Uswahilini tu pa kawaida. Wakati napita pale bwana wewe, nikakutana na vijana watatu. Wahuni aisee. Kumbe bwana kila sehemu ina wahuni. Na swala zao na kila kitu, lakini kuna wahuni bado. Kanikamata yule kaka mmoja. Kaambia wewe vipi? Njoo huku. Nikasema wewe unanipeleka wapi? Kumbe tena na yeye Kiswahili anaigiza igiza. Hajui. Wenzake wakaja kwa nguvu pale. Nikataka kupiga kelele, wenzake wakaja wote wengine watatu, wakanishika kwa nguvu, wakanipeleka, wakanibeba mzobe mzobe mpaka huko kwenye nyumba fulani hivi, wakaniingiza mpaka ndani. Pale sasa nikitaka kupiga kelele walikuwa wameniziba midomo. Sasa Mungu wangu, ndo nini? Jua hapo limezama, usiku umeenda, ni saa mbili mbili hivi. Nikasema Mungu wangu, sasa hapa si ndo namalizwa hapa huku. Huku ndo namalizwa huku jamani. Wakaniingiza mle ndani. Hivi, yani viarabu fulani hivi vina. Pale ndani kuna nuka mibange. Yaani mimi sikujua kwa kweli kama kuna Waarabu wahuni wa level hiyo. Wamevaa yani wapo hapo, yani wanajikuta eti na vikanzu vyao, lakini wahuni vibaya mno. Oya. Si nini, wanaongea ongea pale. Mimi sielewi vitu vingine. Vingine naelewa. Wakanivua nguo bwana. Wakanivua nguo. Wakaanza kujipaka mafuta pale, eti anze kunifanya. Eti anataka nifanye mmoja nyuma, mmoja mbele. Sasa mimi nikawa nakakamiza na lazimisha na kataa wasinifanye kwa sababu ilikuwa sio ridhaa yangu. Bwana we. Huyo mmoja huku sasa huku kwa nyuma huku alikuwa anashindwa kwa sababu nilikuwa natumia nguvu kupiga mateke kujikaza, japokuwa ananilamba makofi ananipiga. Huyu ambaye aliyekuwa mbele bwana akafanikiwa, mtu wengine wakanishika miguu, wengine wakanishika mikono, akafanikiwa sasa akaanza kuniingizia mkongojo wake kwenye sehemu yangu. Hapo nguo zangu za ndani zimechanwa hapo, hazitamaniki. Hapo ninabakwa, yani ninabakwa hapo sasa, hamna cha kubembelezwa sijui nini. Wakaanza kunifanyia ufukasu wao ule kaka. Mkaka mwenyewe huyo hapo, yani nashukuru Mungu alikuwa na kidude chake kidogo, kilikuwa hata hakisumbui. Akaanza kuweka pale, akaanza ati anafanya fanya kwa nguvu kabisa pale. Mimi nasikia pale, yani pale vile Kwa kweli kwa sababu tu alikuwa amenilazimisha, lakini alikuwa haumizi, ila alikuwa analeta furaha. Sema sasa kwa sababu amenilazimisha, afu nilikuwa najua wote watataka, ndio issue ilikuwa inanisumbua tu. Lakini yule alikuwa na mdogo, yani mdogo hadi raha, yani unasisimua tu, yani haumizi, hautesi wala nini. Akafanya pale kale ndo kalikuwa kanaonekana kahuni zaidi. Kembamba kembamba hivi, yani kanajikuta kila kitu kanajikuta, ndo maana akasema kenyewe eti ndo kaanze. Sasa unajua bana, mimi nimetoka hata usiku ule nilitoka kukanyagwa. Nimetoka kukanyagwa na ule kiongozi kule. Nimetoka kukanyagwa tena usiku ule uliopita na yule mkaka yule wa yule mama. Jamani. Mpaka akasema sasa hizi sehemu zangu nafikiri zimefanywa sasa sui kama dampo, kila mtu tu anamwagia humu jamani, jamani kweli. Hivi kweli vitu ndo nafanywa kwenye sehemu ambapo tunaijua kabisa kwamba ni maeneo ambayo yana Mungu, maeneo nchi ambazo takatifu kabisa hizi kabisa, nchi ambazo zinaaminiwa kuwa na watu ambao wanamjua Mungu, ndo wanafanywa vitendo kama hivi ambavyo hata kule kwetu ambapo tuna wahuni mimi sijawahi. Mimi nimezoea vibaka wa kule kwetu, wakitaka kumbaka mtu hawambaki mwili, wanaiba kitu alichonacho, watapora simu, watafanya nini, wanamwacha kama alivyo, wanaondoka. Ukileta shida atakutia hata kisu pale, wataondoka na mali ulizonazo, wanaondoka. Ndo vibaka wetu. Kule bwana ni vibaka vibaka kweli, wanabaka mwili. Anabaka mwili kweli. Sasa amemaliza pale, huyo mwingine akawa ameingia na yeye. Akaanza sasa naye kunifanyisha pale, ananiingizia, ananifanya kwa lazima, ananifanya kwa lazima pale. Wamenitia likitambaa mdomoni, yani siwezi kupiga kelele. Wakati wanafanya vile, wananifanya vile, huyu mmoja akawa anaongea, lakini walivyoongea mimi nikaelewa. Anaonyesha kwa vitendo kwamba yeye hataki uko mbele, anataka nyuma peke yake. Kwa hiyo anaambia wenzake tu kwamba wamalize, alafu akishamaliza wamsaidie kunishika mimi eti ili aweze kunidumbukizia katika rough road. We, nilijaribu kupiga kelele pale, sasa nilikuwa niko hoi, nimechoka, jasho linanitoka, sijui cha kufanya. Begi langu wamelitupa pembeni huko, nguo zangu za ndani nilizokuwa nimevaa wametupa kule, sababu wamelivua kwa kuchana kabisa. Wengine pale pembeni wameshika mavisu, wako watu wanne hivi wameshika, wengine pale kuna mmoja ameshika kisu. Nikiangalia pembeni kwenye ile meza yao naona vichungi vya sigara tu, sigara na mibangi iko pale, visu vipo mle ndani. Nikasema hapa jamani, hapa naweza kuuliwa. Sasa yule wa pili naye akamaliza, hapo niko hoi. Wakatoa kile kitambaa, wakawa wananiambia ehe. Huyu mmoja huyu kidogo Kiswahili anajua jua, anasema ehe, unajua kinachofuata? Nikawa natikisa kichwa tu pale kuonyesha sijui. Hili kaka lingine linalo liko sasa lile ambalo bado halijapata, sababu walikuwa wamebaki wawili hawajapata. Yani hawajani la mimi. Wakawa wanaanza kupaka mafuta eti kwenye maeneo yao, afu wakaanza kuelekezana pale Kiarabu, mengine mimi sielewi, lakini wakaanza kunishika kwa nguvu wakanigeuza. Eti ili sasa yule mwingine aanze kuniingizia. Nikasema Mungu wangu, niokoe na janga hili. Kweli nimekimbia kule ambapo ningefanywa kwa ustaarabu, lakini kwa sababu ile jambo nilikuwa najua kwamba ni baya machoni pako Mwenyezi Mungu, nikakataa na nikaamua kutoroka ili kujisalimisha, ili nisije nikafanywa vitendo ambavyo vinakuudhi Mungu wangu. Sasa mbona nafanywa kwa lazima? Mwenyezi Mungu naomba uniepushe. Nikawa mimi nafanya dua pale. Wamenigeuza, wameniweka miguu yangu upande hivi, wameniweka kama wanachanua chanua hivi kama msamba hivi. Alafu mwingine amenishika kichwani huku mikononi, yani wamenizingira kweli kweli. Alafu huyo mmoja sasa ndo amekuja pale, yani eti ili atanue makalio yangu aanze kupita kwenye rough road kwa lazima. Jamani. Sasa alikuwa ameshapaka mafuta yake ile kwanza kuweka. Anataka sasa pale mimi najaribu kujikaza, sina namna, nikasema basi hapa leo Mungu asiponiokoa yeye, basi mimi ndo hivyo najisiwa hapa. Nitakuwa sijui nina sababu gani, nilikuwa na sababu gani ya kutoroka kule, bora angefanya yule, huenda atangenioa. Lakini sasa Mungu angechukia. Sasa Mungu mbona unaniacha jamani? Nikawa mimi wanalazimisha pale, lakini naendelea kufanya dua, naendelea kufanya dua. Yule bwana nikakuta kabisa ile fimbo yake tayari, ule mkongojo wake ameuleta, ameugusisha kwenye makalio yangu hapa kwa juu. Ameweka pale, anataka eti aanze kuzama ndani. Ile anaanza kupeleka tu.
Mlango ule wa ile nyumba uligongwa kwa hasira. Kang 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 kang. Nikasikia unakanyagwa sasa, watu wanaukanyaga kwa nguvu ule wanaingia. Wakaniachia wale sasa kwa pale, wakajua tayari hii hatari. Wakawa wameniachia pale. Mimi pale nikawa nalia tu pale. Ule mlango ukakanyagwa, mlango ukavunjwa. He! Kidogo ngasikia watu wanaoingia kwa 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 kwa, mko chini ya ulinzi. He! Walivyoingia mle ndani nikasema he, jamani, au naota? Naota au? Wakazingira pale. Nikashangaa mmoja akaja akanigusa pale akaninyanyua. Kumbe bwana, wakati wale wananikamata mimi wanaingiza mle ndani, kuna mtu ambaye alikuwa ameniona ndo ametoa taarifa na polisi wamekuja. Polisi walipokuja pale wakawa wanaongea pale. Huyu polisi mmoja huyu yeye ndo akawa ananiongelesha. Wamekufanyaje? Yeye anajua Kiswahili, huyu yeye anajua Kiswahili kabisa. Sababu baada ya story sana aliniambia kwamba alikuja akawa anafanya kazi, alifanya kazi huku, alijifunza huku issue za zimamoto alijifunzia Tanzania. Nikasema la, na anasema baba yake alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa anafanya huko, kwa hiyo alisomaga huku Tanzania kabisa. Basi akaninyanyua pale. Wale wengine polisi wengine wakawa wametawanyika kuwakamata wale wakaka ambao waliokuwa wananifanya pale. Wakaniweka chini ya ulinzi pale, wakanikamata huku na kule, huku na kule, huku huku, huyo. Wakawa wamekamatwa pale na mimi nikakamatwa. Kulikuwa na, waliponitoa nje nikawa nimejichokea zangu pale. Kulikuwa na polisi mmoja wa kike. Akaja pale akanichukua, akanifunika, akaniambia huku ndani kwenye begi lako kuna nini? Nikamwambia kuna nguo. Akanivalisha pale vizuri vizuri pale, tukaondoka. Kwa hiyo mimi nikawa na nguo zangu za ndani, tukaondoka tukaenda mpaka kituoni. Kituoni pale yule polisi wa kike akanisimamia. Yule yeye ni Mwarabu piwa, lakini alijifunza na Kiswahili pia, anaongea sio Kiswahili kizuri, lakini anaongea. Anaongea neno moja moja hivi. Nikaoga pale kituo cha polisi bwana, lakini nilihudumiwa vizuri kwa sababu mimi si ndo nilikuwa mhanga. Nikaoga pale, nikabadilisha nguo zangu sababu nilikuwa begi langu lina nguo, nikavaa vyupi vingine safi nini. Nikaambiwa sasa napaswa nikajitoe maelezo. Nikatoa maelezo pale, nikaacha mezani pale kila kitu jinsi kilivyotokea. Akaniambia kwa hiyo wewe shida yako sasa unachotaka ni nini? Nikamwambia mimi shida yangu ninahitaji nirudi nyumbani. Nikamwambia kuhusu habari ya yule kule, akasema hiyo kesi tunaweza kuifuatilia, lakini wewe kitu cha kwanza uende nyumbani. Hapa nikupeleke kwa balozi wako, upelekwe kwenye balozi. Nikamwambia mimi sitaki hata huko kote, mimi nataka leo mnisaidie niende nyumbani. Akaniambia leo haitawezekana. Nililala pale kituoni, lakini mimi sikulala kule kwenye sero zile sui ovyo ovyo. Nilipelekwa vizuri, kulikuwa na kitanda kizuri, mimi nikalala. Nilitulia na yule polisi wa kike akanisaidia pale. Asubuhi vile nikaandaliwa. Mkuu wa kituo alipokuja pale akasema haina haja ya huyu kupelekwa sijui wapi, huyu arudishwe nyumbani kwao moja kwa moja. Basi tukaondoka pale, wakaenda wakanipandisha, wakanipeleka, wakanikatia tiketi huyo. Mimi nikapanda ndege nikarudi nchini kwetu. Bwana we. Niliposhuka tu hivi sasa nikawaza, hivi mimi hapa kwa nini lakini nimepitia mambo magumu kiasi hiki? Sikuamini nilipokanyaga ardhi ya nyumbani kwa kweli. Sikuamini kabisa. Sikuamini kabisa. Japo muda ulikuwa umeenda. Nikasema hapa mimi nitafute guest, hapa nilale, kesho niondoke zangu niende nyumbani. Jamani, hili sijui lilikuwa ni pepo nililokuwa nalo muda huo au ni nini. Si nikaenda kweli guest bwana. Kufika kule guest ili nilale, nikamkuta kaka wa mapokezi. Ukumbuke bwana, mimi hapo tayari natoka kwenye matatizo huko ninapotoka huko Uarabuni. Nikamkuta kaka pale guest. Yule kaka pale guest bwana, nikajikuta nimempenda yani. Yaani nimempenda, yani japokuwa nimetoroka huko matatizo, lakini yule kaka nilivyokuwa namwangalia nikajikuta nampenda sana. Mimi yule kaka nikamletea mazoea, akanigea chumba pale, sijui nini, nikamwambia yule kaka samahani, naomba uje nikuulize kitu. Yule kaka akaja mpaka pale ndani ya chumba kile, ile guest. Nikamwambia kaka samahani, akaniambia bila samahani. Nikamwambia samahani sana, Ninaweza kupata mtu wa kulala naye hapa? Akaniambia mtu gani? Nikamwambia mwanadada nilale naye, mimi hapa nilipo nina hofu sana. Huko ninapotoka si salama sana, kwa hiyo najisikia hofu hofu. Akaniambia mdada Hapana, kwa kweli hapa sijui, ngoja tuangalie mpaka baadaye baadaye kama itawezekana. Nikamwambia basi poa, angalia basi. Akaniambia wewe washa TV tu hapo uendelee kuangalia, alafu mimi nitakuangalizia huyo dada. Huyo dada kama akipatikana nitamstua, atakuja hapa mtalala naye. Kuna vitu ambavyo unaweza ukapoteza ukaanza kulaumu. Nikamwambia hapana, sina kitu cha kupoteza. Aya. Basi aisee, mimi nikakaa pale, mida hiyo ilikuwa ni kama saa 4 usiku, nikaa nimepumzika zangu pale kwenye ile guest nikakaa. Ikafika mida ya saa 6, saa 6 za usiku, yule kaka akafunga zake kule vitabu vyake vya mapokezi na nini. Sababu aliniambia kwamba ikifika saa 6 apumzika, apokee watu tena. Na kweli sasa siku hiyo kwa sababu vyumba vilikuwa vimejaa, basi akaja pale chumbani kwangu. Akaniambia bana we sister, mimi nimekosa mtu bwana. Kwa hiyo kama utojali mimi naweza nikalala hapa, sitofanya chochote, lakini mimi nikapumzika hapa mpaka asubuhi ili usiwe mwoga. Nikamwambia nashukuru sana kwa kweli, kulala mimi mwenyewe hapa siwezi. Na nilikuwa nasema vile makusudi, lakini mimi kusema kweli yule kaka nilimuelewa. Alikuwa ni kaka fulani hivi ukimtazama handsome afu msafi msafi. Yaani nilivyokuwa namtazama. Na pale mapokezi nilipokuwa nakuja nilimkuta amevaa vest hivi. Vest hizi pana pana hizi. Nikacheki kifua chake nilikitamani sana kusema ukweli. Sasa nikamwambia basi wewe utalala hapa hapa. Sawa. Muda huu sasa amenikuta nilishaoga, nimefunga kanga yangu katikati we. Nimefunga kanga yangu hapa kifuani hapa. Nikamwambia basi poa utalala hapo. Kuangalia yule kaka, kumbe kajiongeza bana, amekuja na kondom kule ndani. Sasa nikasema huyu kaka vipi? Nikasema lakini nisimuulize wala nini. Nikafunga mlango, mimi nikajikuta nimelala. Nikamwambia basi lala hapo. Nikakuta eti anataka kulala chini. Nikamwambia nyono, panda kitandani bwana ulale. Hauna niogopa? Akaniambia hapana, nilikuwa naogopa kwamba nisije nikakukera labda kwa kulala na wewe. Wala hata. Nikamwambia hapana, wala hata unikere. Akapanda pale kitandani kulala. Nikawa sasa mimi wazo langu, nia yangu kubwa ni yule kaka anifanye. Nikapumzika zangu pale kidogo pale, nikapumzika, nikaona yule kaka kama usingizi haumjii vile na kama mimi yani. Nikamfunika na shuka lile. Feni pale ndani ilikuwa inafanya kazi sana, hadi kuna ubaridi, nikamfunika na shuka zito lile kubwa. Yule kaka bwana, nafikiri hata yeye uvumilivu ulimshinda. Nafikiri hata yeye uvumilivu ulimshinda bwana. Aligeuka. Akageuka hivyo hapo akanigeukia mimi. Na mimi sikulaza damu, taa inawaka hapo, tuko ndani ya shuka, na mimi nikamgeukia huyo, nikamkumbatia. Hey, yule kaka bwana nikakuta nikamsikia akishusha pumzi. Nikasema safi sana, huyu nishamnasa, huyo nishamnasa. Yule kaka mimi sikusubiri hata anifanye nini. Nilimnyonya midomo yake pale pale. Yule kaka bwana akatupa shuka huko. Nikashangaa akifakamia zile salama zake alizokuja nazo, akaichukua moja akaichana haraka akaivaa. Mimi pale na mimi nilikuwa nimemchanulia kama yote yani. Sasa nimetoka zangu kule, nimefundishwa mapenzi na bosi wangu wa Kiarabu. Alafu sasa nakutana na mwanaume wa Kiswahili wewe. Mbona nilimfanyia kitu hajaamini. Yule kaka nilimfanyia mpaka akawa ananiuliza eti awe ni jini nini? Kaambia jini wapi bwana? Nilimfanyia vituko pale ndani. Nilimfanyia vituko. Bwana ule kaka. Sema ule kaka naye alikuwa anajua kazi bwana. Lakini sasa pamoja na kujua kazi kwake, lakini nilimchekechea, nilimchezeshea mpaka mwenyewe akasema du. Aisee, sijawahi kukutana mwanamke kama wewe. Nikamwambia kwa nini? Ananiambia wewe ni jini au mbona uchoki? Afu mbona unanifanya mimi nafunga magoli haraka sana? Mbona unanifanya nafunga magoli haraka sana kabla? Yaani hadi sichelewi. Nikamwambia na ujanja wangu, mautundu yangu bwana. Yaani wewe twende basi huko kwetu kaka yote. Eti nikajikuta nimempenda yule kaka watu, natamani niondoke naye eti tukakae wote. Akaniambia wewe kazi ni mwachie nani?
Nikamwambia basi kama unaweza unikatie basi hata hiyo nani yako niende nayo. Akaniambia wewe nikukatie, kama unaweza nikukatie uende nayo. Basi tukaongea utani utani pale, ule kaka nikamwambia basi mimi naomba hiyo hapo ishafika asubuhi hapo. Saa 11 na yeye anapaswa aende awahi kule mapokezi kwake akaendelee kushughulika na shughuli zake kule. Nikamwambia basi please naomba nipatie moja basi. Naomba nifungie moja tu, nifungie moja tu jamani. Yule kaka sasa kwa jinsi alivyokuwa amefanana kwa kweli ukimwangalia kama wewe ni mtoto wa kike ambaye uko vizuri lazima utamani tu kuendelea kubaki naye. Kweli bwana yule kaka wa watu nikamshika shika akafanya hivi na yeye akajibu bala. Akaya pale nikampa style mbalimbali huku na kule huku na kule we. Guys, ilikuwa ni vurugu pata shika. Yule kaka nilienjoy tu kwa sababu anastahimili sana. Japokuwa mwenyewe ananiuliza kama mimi ni jini au nini, lakini anastahimili. Basi bwana tukafanya zetu pale, nikamwambia asante. Akaniambia mimi naondoka, nikamwambia shika hela hii hapa basi. Mimi naondoka, niachie namba yako ya simu. Akanipa namba yake ya simu, nikambipu ikaenda kule, na hapo hapo sasa nikamwambia subiri, shika hii hapa. Huwezi amini yule kaka bwana mimi nilimpenda tu. Nilimpa shilingi 50,000. Nikamwambia hiyo hapo bwana, asante mimi naondoka. Akaniambia da, I say wewe dada mimi sijawahi kuona mtu kama wewe. Nikamwambia ndio hivyo bwana, mimi nimekupenda tu. Mimi naondoka. Kama tutawasiliana tena safi, kama tutawasiliana poa, lakini namba yangu hiyo hapo. Poa poa, basi akaondoka. Mimi nikakaa zangu pale, nikalala nikamalizia usingizi wangu mpaka saa 1:40. Nikaamka pale nikaoga vizuri. Huyo nikasema sasa nitoke zangu niende nikapande gari langu niende mikoani kwetu. Kweli bana mimi nikatoka pale nikamwaga yule kaka, akabaki ameniangalia tu pale. Aniangalia mimi mwenyewe nampenda yule kaka mpaka sio poa. Lakini sababu nilichukua namba zake nikasema fresh. Basi mimi nikaondoka zangu nikiwa na namba za yule kaka, nikaenda mpaka stendi, nikapanda gari. Ndo nikarudi kwetu. Nisharudi nyumbani kwetu hapo mimi nimetoroka zangu mimi, lakini kilichonitorosha kule Uarabuni bwana, walikuwa wanataka wanipeleke mimi, wanipeleke kwa Mpalange kama mnavyoitaga. Walikuwa wanataka nipeleke rough road na mimi nilikuwa sitaki. So nilikataa. Lakini ndio hivyo bwana. Na mimi mwenyewe nashukuru. Lakini mwenzangu Zulfa kule alipo, yes, sasa hivi anapiga michezo yote yote, mbele nyuma anacheza. Mimi nashukuru Mungu nimetoka salama kabisa Uarabuni, japo ni kwa kutoroka, lakini ninashukuru nimetoka salama. Kilichonifanya kwa kweli nitoroke Uarabuni ni kukimbiza tu maeneo yangu haya ambayo nayaamini ni maeneo kwa ajili ya kazi nyingine. Niliyakimbiza ili nisije nikababajuliwa huko, nikatolewa marinda bure. Hicho ndo kilichonikimbiza Uarabuni. Aisha Silale ndo mimi. Basi kama umefurahia kisa changu au kuna kitu nataka unishauri au umshauri sawa na umshauri Zulfa, toa comment. Huenda akapita huku Zulfa akakutana na hichi kisa ukamshauri nini cha kufanya, sababu mwenzangu kule sasa hivi anapigwa mbele, anapigwa na rough road, anapigwa vile vile, lakini mimi nilitoroka. Basi nitole comment hapo. Mimi nitapita hapo kwa makala simulizi, nitakuja kuangalia comment zenu nijue kwamba mnasemaje. Bye. Lakini bana, no, kabla sijakuaga nikwambie bwana, dada mwenzangu, mwanadada mwenzangu, unapokuwa unaenda mahali, hebu jaribu aise kuwa na misimamo yako. Mungu anakuja anakuongoza na kusimamia vizuri tu, unatoka salama, kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika, imeharibika sana. So mimi alionikuta ndo hayo, nimefupisha. Sasa usiniulize. Najua utaniuliza kuhusu namba za ule kaka ni nini kimeendelea. Hiyo imebaki kuwa siri yangu. Kama kuna siku itatokea BHB ataniita tena hapa kwamba nije nielezee ambacho kilichoendelea kati ya mimi na yule kaka pale guest, basi mimi nitamfuata BHB nitakuja niongee tena hapa ndani ya makala simulizi zile. Lakini kwa sasa hivi niliyokuwa nimepanga kuwasimulia nimewasimulieni ndio hayo. Mimi Aisha wa watu sasa hivi niko salama huko kwetu na nina marinda yangu kama nilivyozaliwa. Bye bye. Toeni comment yenu hapo mnishauri kitu na mimi nitapitia nitasoma. Basi na mimi nitaendelea kujifunza, na pia rafiki yangu Zulfa atapitia tu, mimi nitamshauri apite tuko angalie mnamshauri kitu gani yeye ambaye amekubali kufyatuliwa marinda yake. Of course ni dhambi, mimi nimeikataa dhambi. Angalau hilo hapo, nashukuru Mungu. Bye bye.
Hadi wakati mwingine. Nampana mpendwa mfuatiliaji wa makala simulizi. Huyo bwana ndio dada Aisha ambaye alikuja bana akituelezea kuhusu mambo yake ambayo aliyomtokea na ni kitu gani kilichosababisha mpaka yeye akatoroka kule Uarabuni. Na hiyo ndio sehemu ya mwisho, ni sehemu ya 4 na ya mwisho ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Mwarabu Wangu. Toa comment yako hapo chini bwana, kama ambavyo anahitaji. Unajua unavyotoa comment kuna mwingine ambaye anajifunza kitu chochote kupitia simulizi hii. Anaweza akajifunza kitu. So usiache kutoa comment, kutoa maoni yako ambayo unafikiri ndivyo ambavyo ilipaswa iwe. Na kufikia hapo bwana, hakuna la ziada katika simulizi hii. Labda tukutane tu katika simulizi nyingine ambayo tutakayokuletea muda si mrefu sana. Yaani hapa ni pachika pachika pachika. Yaani hatuna kupoa tena sasa hivi. Basi bana, mimi ni kuage na mimi BHB, ni kuage msikilizaji wangu, lakini pia nikukumbushe kwamba kama hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii, basi angalia chini ya video hii mkono wako wa kulia hapo kuna neno ambalo limeandikwa subscribe na kuna mshale unauona unakuonyesha hapo, basi bonyeza hilo neno limeandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia, uweze kupata kama hizi na nyingine nyingi sana. Basi mimi nikuage, nikutakie kila laheri. Tukutane katika simulizi nyingine na makala mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa kila wakati. Wako ni mimi BHB wa makala simulizi.